Moja kati ya tukio ambalo linazungumzia hivi sasa ni pamoja na tukio la moja kati ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye ameweza kuuawa na watu wasiojulikana mara baada ya kuweza kutekwa hivi karibuni, huku asilimia kubwa walio wengi wakiendelea kujiuliza nini ambacho kimekuwa kikiendelea hapa katikati kuhusiana na hilo ambalo lilikuwa limeweza kutokea hapa siku hii ya leo mara baada ya kuonekana kwamba mwili wake umeweza kutupwa na watu wasiojulikana. Na ikumbuke kwamba sisi kama Baharia TV tuko tumekuletea taarifa hiyo inahusiana na moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitekwa, lakini pia ni hii taarifa iliweza kuonekana kwamba imechukua ukubwa kiasi chake mara baada ya kuonekana huyu mtu ambaye alikuwa ametekwa katika gari ambayo alikuwa amesafiri akishushwa na kupelekwa kusikojulikana mara baada ya kutoka Dar es Salaam. Alikuwa anafunga safari zake kuelekea huko katika jiji la Tanga kule. Sasa ngoja nikukumbushe tu kidogo kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Sasa mkurugenzi wa itikadi, mawasiliano na mambo ya nje wa Chadema John Mrema akizungumza na Mwananchi asubuhi ya leo Jumapili Septemba 8, 2024 amesema familia ya Ali Kibao imejulishwa uwepo wa mwili unaofanana na Kibao katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala Kinondoni jijini Dar es Salaam. Polisi wameijulisha familia ya Ali Kibao kuwa kuna mwili unafanana na wa Ali Kibao upo hospitali ya Mwananyamala. Sasa familia na viongozi wanakwenda kufuatilia nini kilikuwa kinaendelea. Sasa baada ya kuweza kufika pale wamezungumza kuhusiana na yale ambayo yamekuwa yakiendelea, na nikiendelea pia kufahamisha histori, Kibao ambaye ni mjumbe wa secretariat ya Chadema andai jioni ya Septemba 6, 2024 maeneo ya Kibo Complex Tegeta jijini Dar es Salaam akiwa safarini kutoka Dar es Salaam kuelekea Tanga na basi la Tashi Lifti alishushwa kwenye basi hilo na kuchukuliwa na watu wasiojulikana majira yao wala waliokuwa wanamchukua walikuwa hawajulikani na walikuwa hawajataja majina yao. Sasa Jumamosi, msemaji wa jeshi la polisi David Misime alisema wanafuatilia tukio hilo. Misime alisema hivyo saa chache kupitia tangu katibu mkuu wa Chadema John Mnyika kuzungumza na waandishi wa habari na kutoa wito kwa vyombo vya dola kufuatilia tukio hilo. Mnyika alidai katika magari yaliyozuia basi hilo inadaiwa watu wenye silaha walishuka na kupanda ndani ya basi hilo na kumkamata kisha kumfunga pingu. Viongozi wa Chadema wakiongozwa na Freeman Mbowe kwa sasa walielekea katika hospitali ya Mwananyamala kule na kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Na ukitazama hapa, mtazamaji wa Baharia TV, utaona ni kwa namna gani Mbowe amekuwa akieleza hapa na akifunguka kwa uchungu mkubwa zaidi kuhusiana na hili tukio ambalo limekuwa likiendelea, huku kila mmoja akionekana kwamba ameguswa na hiki ambacho kimeweza kutokea, licha ya walio wengi pia kuonekana kwamba wameshtushwa na hizi taarifa, huku Chadema asilimia kubwa ya wanachadema wameonekana kwamba wameumizwa kwelikweli na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na viongozi kede wa kede ambao wamekuwa wakitekwa katika mazingira ya kutatanisha, hususan kwenye viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao hivi karibuni wamekuwa ni wanapitia wakati mgumu kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na haja kubwa sana kuweza kuona hawa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamekuwa wakiweza kuonekana kutekwa na watu wasiojulikana. Ikumbuke kwamba hivi karibuni pia kulikuwa na sakata ambalo lilionyesha moja kati ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ukanda wa baraza la vijana Bavicha Deogratias Deusi Dedith Soka ambaye pia yeye aliweza kutekwa katika mazingira ya kutatanisha na baadaye ameendelea kumtafuta na kesi ilipelekwa mahakamani. Hii leo tumeona pia haya masuala ya utekaji yameweza kujirudia na kila mmoja akiweza kuona anapiga kelele. Huko mitandaoni kumechafuka kweli kweli, kila mmoja akitamani kuweza kuona ni nini ambacho kimeendelea hapa katikati. Tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. Kwa nini haya yote yamekuwa yakiendelea? Lakini pia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kumekuwa na sintofahamu kuhusiana na watu ambao wamekuwa wakiwateka watu katika mazingira ya kutatanisha. Sasa mtazame hapa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe akiwa anaelezea kuhusiana na kile ambacho kimeendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na haja kubwa sana ambayo imepelekea kuweza kuona wao kama chama cha Chadema wanaendelea kupigia kelele sakata hili.
Mtazame hapa na msikilize MBOWE akiwa anaelezea kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mimi ni Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Wanaeleza namna ambavyo plain cloth, sijui ni wa usalama ama ni mapolisi, lakini waliingia kwenye gari wamebeba machine gun SMG, wakamshusha, wakamfunga na pingu, wakamuingiza kwenye Land Cruiser, wakaondoka naye. Sasa jambo kama hili, wapo mashuhuda ambao waliona tukio hili likifanyika saa 12. Alafu asubuhi ya kesho yake mtu anapatikana ameuawa, ameteswa, na polisi ndio ambao wanasemekana walipelekewa taarifa, wakaenda kumngokota kule, wakaleta maiti yake hapa Mwananyamala. Sasa polisi ambao ni suspect namba 1 katika jambo hili, na wao ndio watu ambao wana wajibu mkubwa wa kulinda raia wa Tanzania, wa taifa hili. Kama ni suspect, ni vigumu sana wao wenyewe kujichunguza. Kwa tunahitaji polisi nao vile vile pamoja na vyombo vingine vyote vya usalama viweze kutoa ushirikiano na chama na familia ili haki iweze kupatikana na wote waliohusika katika kumaliza maisha kwa ukatili kwa ndugu yetu na kiongozi mwenzetu Ali Kibao waweze kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Kwa hiyo katika hatua ya sasa, ndugu zangu, taarifa ndio hiyo kwamba imethibitika ameuawa, na ameuawa kwa mateso na maumivu makubwa, na mambo mengine bado yanafanyiwa uchunguzi. Sasa hayo sitaki kwenda kwenye kina kuhusu uchunguzi huo kwa sababu taarifa rasmi ya jeshi la polisi ya hospitali tunategemea kuipata kesho asubuhi. Sasa kama hiyo taarifa itakuwa na taarifa tofauti kwa njia yoyote ile, sisi kama chama tutaipinga, kwa sababu wakili wetu wameshiriki hatua kwa hatua katika hiyo process na wameshuhudia physically namna ambavyo ndugu yetu, rafiki yetu, kiongozi mwenzetu alivyosulubiwa hadi mauti kumkuta. Kwa hiyo niwape pole sana familia, niwape pole watoto wake, mke wake, jamaa yake yote, niwape pole sana familia yote ya Chadema na Watanzania wote wenye nia njema ambao wamesikitishwa na ukatili na msiba huu unaoendelea, kwa sababu yamekuwa ni matukio kadhaa ya utekaji ambayo tumekuwa tunayalalamikia. Bado tuna vijana wetu wamepotea, hatujui kama nao tayari mauti imeshawakuta, kwa sababu kama watu wanaweza wakauawa mchana, wanatekwa, alafu wanatupwa tu hapa hapa mjini na vyombo vya dola vinasema ni kitu cha kawaida, tunachunguza. Haya sio mambo ya kawaida. Wako wengine kama mnavyojua wamepotea, kina Mlai wamepotea, kina Soka wamepotea, kina Mbise wamepotea, kina Kipanya wamepotea, na vijana wetu na viongozi wetu wanaendelea kupotea. Hatuwezi kuruhusu taifa hili likaendelea kuwa taifa la kuwapoteza watu. Kama kiongozi yeyote ana lawama yoyote ama ana shutuma zozote, anastahili kufikishwa kwenye vyombo vya sheria, sheria ikachukue mkondo wake. Lakini utaratibu katika taifa hili wa kuua watu cold blooded, sio jambo ambalo linaweza likakubalika. Na jambo hili sisi kama chama tutalisimamia kwa nguvu zote, na tunazitaka mamlaka za kiserikali zitambue kwamba zina wajibu wa kutoa maelezo yanayoridhisha kwa Watanzania, kwa sababu hawa ni Watanzania wenzetu wanaoteswa, wanauawa. Na sisi tumetangaza na nilifanya mkutano na waandishi wa habari. Wote sisi hapa sasa hivi ni watu ambao maisha yetu yako hatarini. Yeyote, kiongozi yote wa Chadema hapa maisha yake yako hatarini. Sasa watuambie nani anapaswa kutulinda sisi, kama wale ambao tunaamini ndio wana wajibu wa kutulinda nao wanashiriki katika kutuua. Sasa jambo hili tumemwambia rais, tunaiambia serikali yake, tunaambia vyombo vya ulinzi na usalama katika taifa letu. Tumelalamika mara nyingi kuhusu watu kutekwa, kuhusu watu kuumizwa, kuhusu watu kuuawa, lakini serikali haichukui hatua yoyote. Serikali haichukui hatua yoyote. Hata tunapojaribu kwenda kuitafuta hiyo haki mahakamani, bado mkono wa serikali unaingia katika mahakama zetu. Sasa tumejaribu jambo hili likazungumzwe bungeni, nao tumeona muhimili wa bunge ukijaribu kuzuia kujadili mambo ya utekaji, lakini haya mambo ni real. Rais labda anapewa taarifa ambazo hazijui, lakini kwa vyovyote yeye ndio mkuu wa nchi, anapaswa kujua. Anapaswa rais atoke atoe kauli kwamba jambo hili na aliundie tume ya mahakama ya kijaji ya kimahakama kuweza kufanya uchunguzi wa kina wa jambo hili, kwa sababu polisi hawana weledi wa kufanya uchunguzi wa jambo hili hata kidogo, kwa sababu wao wenyewe ni sehemu ya watuhumiwa.
Kwa hiyo nilitaka nitoe taarifa hizo.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.